Waziri wa afya ameamua kutema kabisa swala la ushemeji wake yeye pamoja na Josephat Gwajima. Ukijiuliza mara mbili mbili, hao watu wote wanaitwa Gwajima Gwajima au ni mtu na shemeji yake, lakini waziri wa afya amesema katika mambo ya kikazi ushemeji haupo. Moja kwa moja tamko kali dhidi ya Askofu Gwajima limetolewa akamatwe. Lakini sasa IGP Simeon Sirro ameweza kutoa msimamo wake ya kwamba siku zote jeshi la polisi linaenda kwa mfumo wa written document, yani maandishi. Dr. Dorothy Gwajima akihitaji hilo litendeke, basi moja kwa moja ni lazima aandike maandishi. Wao wanaenda kwa kuandika maandishi, sio kutamka matamko majukwani. Aha, unaona jambo limefika patamu kweli kweli, vuta ni kuvute hiyo. IGP Simeon Sirro aliweza kusema kwamba hatujapata taarifa rasmi ya maandishi ya kutakiwa kumkamata Mheshimiwa Gwajima, lakini hata tukiipokea tutachunguza iwapo matamshi yake yanaangukia kwenye jinai, lakini tunaweza kuwashauri wakatatua jambo hili kwa njia ya mazungumzo badala ya polisi. Huyo ni IGP Simeon Sirro aliweza kuyatamka hayo. Tunaona namna ambavyo jambo linaendelea kunoga kweli kweli. Lakini sasa Askofu Bagonza yeye amesema hakubaliani kabisa na jambo hili, ambapo amesema sikubaliani na hatua za kumkamata. Bagonza ameweza kutema cheche, ambapo moja kwa moja imeonyesha wazi anamtetea askofu mwenzake ambaye ni Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Amesema sikubaliani na hatua za kumkamata Gwajiboy, hoja ijibiwe kwa lungu, vyombo vyetu si mbwa mwindaji anayeagizwa kamata na kila mwindaji. Kama kuna defamation, wanasheria wa Gwajigirl washughulike naye. Askofu Dr. Bagonza, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe, aliweza kuzungumza hayo kwamba vyombo vyetu vya ulinzi hususan jeshi la polisi sio kama mbwa mwindaji wa kusema kamata na akakamata. Na tunaona namna ambavyo IGP Simeon Sirro ameweza kulijibu jambo hili ya kwamba mambo yanaenda kwa maandishi, sio kamata kamata. Alisema hatujapata taarifa rasmi ya maandishi ya kutakiwa kumkamata Mheshimiwa Gwajima, hivyo wanasubiri maandishi. Mambo ya kisheria haya, huwezi kusimama jukwani kulopoka tu kamata kamata nini? Askofu anasema vyombo vyetu sio kama mbwa mwindaji. Tunaona mchuano unazidi kuwa mkali kweli kweli, kama ambavyo namfahamu Bishop Gwajima sio mtu wa kukaa kimya, mara zote amekuwa akijibu. Tunadhani Jumapili hii itakuwa sio Jumapili ya kawaida, mashambulizi yatajibiwa kweli kweli, ama pengine labda lifanyike jambo chini ya kapeti, waitane kimya kimya waweze kuyasolve mambo haya. Kama mna kumbukumbu vizuri, hata kipindi hicho enzi za yale mambo ya kina Bashite, Gwajima sio mtu wa kukaa kimya, na mara zote anaposema haogopi chochote, ni kweli huwa haogopi chochote. Tunaona ndiye mwanaume pekee ambaye ni mbunge na ni askofu ambaye amesubutu kusimama na kuikataa kabisa chanjo hadharani bila kuyumbishwa, ingawaje alipata mashambulizi mengi sana kutoka kwa viongozi mbalimbali, baadhi ya wa kidini, lakini pia viongozi mbalimbali baadhi wa kiserikali, lakini haikufanya msimamo wake uteteleke. Bado aliendelea kusimamia kile ambacho anakiamini kwa kueleza mambo mbalimbali madhara, pamoja na kwamba jambo hili limechukua muda mfupi sana wa uchunguzi. Huo ndio msimamo wa Askofu Gwajima, ambapo Dorothy yeye sasa ametema cheche. Ametema cheche kwamba Gwajima atathibitisha kwamba aliposema wanaoipigia mchapuo chanjo hiyo walishapewa hela. Maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na yeye Waziri wa Afya, Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto, kwamba pia amepewa mchepuo huo wa hela. Sasa TAKUKURU imeagizwa kumkamata pamoja na jeshi la polisi ili athibitishe Gwajima. Sijui atakuja na uthibitisho gani. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabaki hapa hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi mbalimbali. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza unahabarika kupitia hapa, Basi usisahau bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivi utakuwa mwanafamilia wetu na utaendelea kupata update zote ambazo zina trend na kumeki headline. Mchuano huu nasema ni mkali, mchuano huu ni mkali kweli kweli. Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa afya, si mkaaji kimya, lakini pia Askofu Josephat Gwajima na yeye si mtu wa kuvumilia na kukaa kimya. Sijui utaisheje mchuano huu. Vita ni vita mula, hiyo anasema vita ni vita mula. Sijui nani aingilie kati jambo hili ili mambo yaweze kutulia. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Je, ni sawa kwa viongozi wakubwa kabisa wa kiserikali kujibizana kwa namna hiyo bila kufuata zile protocol ambazo wanatakiwa wakae wayasoti mambo kimya kimya bila hata ya taifa zima kufahamu kama wapo kwenye malumbano? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Na unaona ni nani hasa amekosea kati ya Josephat Gwajima ama waziri wa afya Dorothy Gwajima? Au ni akina Gwajima bwana? Ugomvi wa familia huo. Pengine mambo yatasolviwa kimya kimya na hata tusijue mwisho wake. Na hiyo Jumapili ijayo Josephat Gwajima ambaye ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima asijibu mashambulizi ya aina yoyote ile. Dondosha maoni yako, ni muhimu sana. Bagonza ameweza kutema cheche ambapo moja kwa moja imeonyesha wazi anamtetea askofu mwenzake ambaye ni Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Amesema sikubaliani na hatua za kumkamata Gwajiboy, hoja ijibiwe kwa lungu, vyombo vyetu si mbwa mwindaji anayeagizwa kamata na kila mwindaji. Kama kuna defamation, wanasheria wa Gwajigirl washughulike naye. Askofu Dr. Bagonza, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe, aliweza kuzungumza hayo kwamba vyombo vyetu vya ulinzi hususan jeshi la polisi sio kama mbwa mwindaji wa kusema kamata na akakamata. Na tunaona namna ambavyo IGP Simeon Sirro ameweza kulijibu jambo hili ya kwamba mambo yanaenda kwa maandishi, sio kamata kamata. Alisema hatujapata taarifa rasmi ya maandishi ya kutakiwa kumkamata Mheshimiwa Gwajima, hivyo wanasubiri maandishi. Mambo ya kisheria haya, huwezi kusimama jukwani kulopoka tu, kamata kamata nini? Askofu anasema vyombo vyetu sio kama mbwa mwindaji. Tunaona mchuano unazidi kuwa mkali kweli kweli, kama ambavyo namfahamu Bishop Gwajima sio mtu wa kukaa kimya, mara zote amekuwa akijibu. Tunadhani Jumapili hii itakuwa sio Jumapili ya kawaida, mashambulizi.